Nanyi wa mama mnatakiwa kutobabaishwa na mateso. Tupo tunao babaishwa na mateso na hata tunamsahau Mungu na amri zake na sheria zake, kwa sababu tunaogopa kuteseka, kwa sababu tunaogopa maumivu, kwa sababu tunaogopa aibu. Tunapoona haya yako mbele yetu, mateso, maumivu, aibu, tunasema Mungu kaa pembeni, ngoja kwanza nikwepe aibu hii, ngoja nikwepe mateso haya. Upende zaidi ya mateso. Ndio maana anatuambia hapa, mwanafunzi mzuri anachukua msalaba wake ananifuata. Injili hiyo ya Luka sura ya 14 aya 26. Mwanafunzi mzuri anachukua msalaba wake ananifuata. Wapo Wakatoliki ambao wakipata shida kidogo dini wanaweka pembeni, wanaenda wanaamua kujikabidhi kwenye imani zisizokuwa za Kikristo, mradi tu nia yake itimie. Anasema nia njema haihalalishi mbinu ya kutimiza nia njema. Una nia njema, unataka mgonjwa apone, lakini haihalalishi kumdhulumu mwingine uhai ili mgonjwa wako apone. Haihalalishi kufanya jambo baya la kiovu au la kishirikina ili nia yako njema itimie. Nia njema haihalalishi njia ya kutumia. Daima nia yako njema usiishie kuikagua tu nia, ukague na njia unayotaka kutumia kufikia nia hiyo njema. Kwa hiyo mbele ya mateso, mbele ya maumivu, mbele ya fedhea, mbele ya kupoteza, hata kupoteza kazi. Kwa nini Wakatoliki wengi wanashindwa kutoa ushuhuda? Kwa nini Wakatoliki wengi wanashindwa kutoa ushuhuda? Kuna mambo mengine yanakuwa ni mabaya na wapo wanaoyajua, lakini anasema nikilisema hili nitafukuzwa kazi, nikilisema hili nitatekwa, nikilisema hili nitauawa, nikilisema hili nitatengwa, nikilishughulikia hili hapa kiwanja nitapoteza. Hayo yanatokea kwa sababu mbele yetu anasimama Mungu na yanasimama hayo maumivu tarajiwa. Ndipo tunapomwambia Mungu, afadhali kaa na msalaba wako, ngoja nitafute njia rahisi, njia ya mkato. Tunaamua kwa muda kukana dini. Nasema najua ukweli wote, lakini nikitoa ushuhuda huu. Mmoja aliulizwa akasema, najua lakini pilipili ambazo sijala kwa nini ziniwashe? Watajua wenyewe. Sio kauli ya Kikristo, sio kauli ya dini ya msalaba. Kauli ya dini ya msalaba, kwa idadi ya Wakatoliki, idadi tulionayo na mtawanyiko uliopo, mambo mengi yangekuwa yanaweza kuzungumzwa yakashughulikiwa kabla hayajawa mazito. Lakini tuna Wakatoliki wengi ambao ni Wakatoliki kwa ubatizo, lakini hawataki kuchukua msalaba.